Bahari la Shamu.
Jina lako lipitao majina yote, mfalme wa amani.
Yeye ndio Mungu aliyewalinda katika yale jangwa.
Asante Baba kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana umeitoa kwa ajili yangu, ili ya kwamba nikapatikana siku ya leo, ili ya kwamba nikakuwakilishe Baba.
Yeye ndio Mungu aliyewapa sheria. Yeye ndio Mungu aliyewahifadhi, aliwapa chakula mahali pale walipokosa amani na tumaini, kwamba Mungu alisimama pamoja nao kwa kuweza kuwapa matumaini.
Pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za kilindi cha moyo wangu Baba.
Asante Bwana, kwa sababu pasipo wewe sisi hatuwezi.
Asante Baba kwa ajili ya uhai, asante Baba kwa ajili ya ulinzi, asante Baba kwa ajili ya uwezo wako mkuu ambao Bwana umenipa Jehova asubuhi ya leo, sio kwa nguvu zangu wala uweza wangu Baba, imegharimu mkono wako Yesu, imegharimu mkono wako Baba, ni huruma zako Baba, umenihurumia Baba.
Kama vile wana wa Israeli waliposhindwa, Bwana waliona kwamba hawataweza kuvuka bahari la Shamu, lakini kwa ukuu wako ukawashika mkono, na sisi tutatangaza kwamba Bwana utushike mkono, tujalie Bwana, tukatembee pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. We worship you, God. We glorify your holy name alone. We say thank you for this moment that Lord you have taken care of us. We humble ourselves before you. We pray for thy presence to be upon us.
Nikupe nini asubuhi ya leo? Bali Baba nikusema ni asante.
We pray for thy protection to be upon us. We pray for thy light to be upon us, O God.
Wastahili kuinuliwa asubuhi ya leo Yesu, wastahili kutukuzwa Baba.
We commit this life upon our families in the mighty name of Jesus Christ.
Asante Baba wa mbinguni, wewe uketie mahali palipoinuka, mahali pa kuheshimiwa Yesu, mahali pa kutukuka Baba.
We declare your mighty presence in the evening, O God, in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu unajua umetenda. Bwana, sifa zina kwa wema wako, kwa uwepo wako Bwana, ukapokea sifa na tukuhimidi.
Pokea sifa za moyo wangu Yesu. Asante Yesu, maana umenilinda pamoja na familia yangu. Jina lako likainuliwe, jina lako likatukuzwe.
Bwana, utukuzwe. Bariki vijana wetu wanaporudi shuleni, bariki Bwana madhabahu wanapoelekea shuleni, fungua njia zao zikakuwa kama pale pamoja na ulinzi wa kipekee katika jina la Yesu Kristo.
Baba, achilia kibali asubuhi ya leo, achilia kibali Baba wa rehema, ya kwamba Baba nikakubalike. Naomba kukubalika machoni pako katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ndio Mungu ambaye unastahili tupende Bwana utukuze kwa utukufu wa jina lako.
Naweza kujiinua Baba, naomba ukazikoseshe nguvu Baba, ukaniinue tu wewe Baba yangu, pokea sifa na utukufu.
We worship you, we glorify your holy name. In Jesus' name we pray.
Asante tu mwana wa Mungu, na kwamba Baba ubariki mzee atakayeingia mahali hapa, bariki mama atakayeingia na mlango huu, bariki kijana atakayeingia mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Katika hiyo hali, katika hiyo hali tuamini na tuombe. Katika hiyo hali, katika hiyo hali tuamini na tuombe.
Pokea sifa na utukufu Bwana
Mungu Baba mwenye enzi, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema.
worship you, Yesu.
Bwana, tumeinua sauti na kilio chetu mbele zako. Umesema kwamba tukuite na utatuitikia, utatuonyesha mambo mengi makubwa tusiyoyajua. Ndani ya mioyo zetu Bwana, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji kuongozwa na wewe, tunahitaji kufundishwa na wewe, tunahitaji mfalme ajabu kufarijiwa na wewe, tunahitaji kuponywa na wewe. Ndipo Bwana tunainua sauti zetu asubuhi ya leo tukisema kwamba Bwana, kila aliyeinua sauti yake mbele zako, enda Bwana ukaweze kumkumbuka, maana umesema katika Yakobo 5 mstari wa 13 kwamba je, mtu wa kwenu amepatikana mabaya na aweze kuomba. Kwamba sasa hivi tunainua sauti yetu kwenda kuweza kuomba.